Njoo. Jitokeze. Njoo tupambane, vijinga vijinga na viondoa mimi. Njoo.
Acha kufuatilia mambo yangu na kukanya kuanzia leo tena, nikiamua sasa hivi na kuondoa.
Uniwezi. Nimekutafuta kwa siku nyingi. Sasa ngoja nikuonyeshe mimi ni nani.
Mbabe wa kijiji, hakuna mwingine. Kama kuna mwingine ajitokeze. Nahitaji hekima.
Habari za leo jamani.
Salama.
Shikamoo mzee Kivuli.
Mara, jambo.
Shikamoo mwenyekiti.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Mwenyekiti, ni muda mrefu umetuita hapa, lakini sisi tunamsubiria nani? Umekuwa ni muda mrefu mwenyekiti, kila muda tunasikia ati tunamsubiria mtu, mtu gani? Mwenyekiti, hebu fungua kikao sisi tuanze bana.
Mimi nafikiri tusubirie. Au mnasemaje wanakijiji?
Okay, mimi nafikiri tumsubiri tu. Kwa sababu si muda mrefu nimekutana naye hapo nyuma anakuja. Ana kwa bahati nzuri tayari kafika huyo.
Shikamoo mwenyekiti.
Marahaba, ujambo?
Jamani, habarini?
Salama salama. Karibu sana.
Asante.
Mwenyekiti, mimi naona kikao tayari kianze, kwa sababu tuna haraka, majukumu ni mengi mno mwenyekiti.
Mimi nafikiri wananchi tusipoteze muda. Kilichotuleta hapa tunataka tufahamu ni nani mchawi.
Ndio mwenyekiti. Ndio mwenyekiti, ndio.
Wananchi, mimi nafikiri tusipoteze muda sana. Bwana Ali, hebu simama utudhihirishie mchawi.
Vipi tena? Mbona huongei? Ongea bana. Mimi mwenyewe nashangaa amesimama tu. Zungumza ukweli.
Bwana Ali, Zungumza ukweli.
zungumza. Na wala usiogope.
Bwana Ali, nimekupa nafasi ya kuzungumza.
Zungumza. Zungumza kile ulichokiona.
Bwana Ali, zungumza ukweli watu tutujue. Au mnasemaje wananchi?
Ni kweli kabisa.
Si ndio mwenyekiti?
Bwana Ali, nimekupa nafasi uzungumze. Zungumza.
Bwana Ali,
Bwana Ali, hebu zungumza. Nimekupa nafasi uongee.
Mbona hatukuelewi?
Bwana Ali, vipi tena?
Badala zungumza analeta komedi.
Maigizo gani haya tena?
Mwenyekiti.
Mbona ametuletea tena usanii?
Mwenyekiti, mbona tumuelewi?
Kwani nimezungumza?
Mwenyekiti, mbona tumuelewi huyu mtu?
Hebu acha masiara. Sawa? Acha masiara.
Unatuletea utani.
Tumepoteza muda mrefu kusubiri wewe, halafu bado unatuletea maigizo. Mambo gani hayo bana?
Hebu zungumza bana tukuelewe bana. Zungumza bana.
Ongea ukweli wewe.
Hatukuelewi hata kidogo.
Mwenyekiti. Nini?
Vya ajabu.
Mwenyekiti, nini?
Mzee Kibuyu, tulia.
Unatuita kwenye mkutano wa mambo ya ajabu kabisa.
Hivi unajua unachokifanya kweli?
Mambo gani haya mwenyekiti? Ah.
Anachokifanya simuelewi.
Mwenyekiti, huyu kijana anafanya nini hapa?
Mzee ana haki ya kuweza kuondoka.
Pumbavu.
Wewe Ali. Wewe Ali.
Mwenyekiti, huu si wenda wazimu.
Ali vipi?
Ni upumbavu uliokuwa wa ajabu. Tunakuja
Nani huyu jina la nani?
Bwana Kigingi, hebu nisikilize basi, sawa? Mimi nina uchungu zaidi ya wote waliopo hapa. Sawa? Nimeacha shughuli zangu, nimeacha hadi kwenda kumzika mke wangu. Sababu mimi ni kusikiliza unachotaka kuongea ili uje kutudhihirishia wananzengo. Sasa mambo gani hayo unaniletea? Huu ndio nini sasa? Hebu ongea kilichotuleta hapa, kila mtu asambae tujue mchawi ni nani.
haswa, kwa sababu anachokifanya mimi simuelewi. Eh?
Hivi wewe? Hivi unanijua wewe?
Wewe
Mwache,
Mwache, mwache,
Eh?
achana, achana,
Hivi unanijua wewe?
wewe mwache, mwache,
mwache bana, achana.
Mwache, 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 mwache.
mwache, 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 mwache.
mwache,
Hebu acheni, acheni.
mwache. Ah, mwache. Mwache.
Acha, acha.
Ngeniache mimi nimuonyeshe.
Ah, mwache.
Wewe acha, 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 acha.
Mwache, mwache tafadhali.
Analeta upuuzi bana.
Wewe acha.
Ah, ni kweli lakini achana naye.
Hivi mnajua kwamba tunachelewa kwenda mazishini?
Achana naye.
Wewe tulia, tulia.
Achana naye. Achana naye.
Achana naye, achana naye kabisa. Mwache, mwache.
Achana naye.
Hebu kaa, tulia, tulia, tulia.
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 Punguza jazba.
Mwenyekiti.
Tunajua.
Samahani.
Punguza jazba kaka.
Mwenyekiti, samahani kidogo nakuomba kidogo.
Ndugu zangu, mimi nataka niwaambie. Sawa? Mimi nina uchungu sana.
Tunalijua hilo.
Na siwezi nikalifumbia macho.
Tunalitambua hilo.
Tunalifahamu hilo, hata mimi nina uchungu.
Mwenyekiti. Mwenyekiti. Hichi kilichotokea pale kwenye kikao kiko wazi kabisa. Na niliamini hichi kitu kitakuja kitokee kwa sababu huyu mzee tunamfahamu.
Hata mimi nimejua kabisa kwamba sio kwamba naigiza.
Kwa sababu
yaani yuko serious kabisa.
Hichi kitu kiko wazi, ingawa watu wanaamini kwamba pale kwenye kikao waliamini labda anaigiza, lakini ni kweli kabisa amero na yule mzee Suliona alivyoondoka, na hii si yeye ndo alifanya jambo.
Sawa kabisa, lakini sasa serikali haiamini uchawi.
Sawa mama mwenyekiti, hilo nalitambua. Je, tunamsaidia vipi sasa huyu kijana?
Mimi nafikiri sasa hivi tupumzike, nikalifanyia uvumbuzi. Nikishalipatia majibu tutakutana tena.
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini jitahidi, hakikisha unafuatilia ili kutengeneza utambuzi wa jambo hili.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Sawa mama mwenyekiti, mimi nimefurahi sana kusikia hivyo.
Haya.
Sawa, nafikiri tutaonana.
Haya.
Ndugu yangu, hiki kijiji kimezidi mauzauza, yaani mpaka watu wanageuzwa kuwa kuku.
We acha tu shoga yangu. Ngoja mimi niende, tusije tukakutwa hapa tukageuza kuku.
Haya, poa rafiki yangu.
Haya.
Haya.
Mungu wangu, hapa niko wapi? Mara naanza kuiga, watu wananishanga. Mungu, nimekukosea nini? Najua anayesababisha
Ni huyu mzee anatusumbua hapa kijijini. Angalia hiki kitendo ambacho amenifanyia. Na maana mimi kusema ukweli ndio imekuwa tatizo. Mungu uliyetoa watu kwenye moto, naomba nami unitoe hapa.
Nisikilize kijana, haya yote uliyesababisha mwenyewe. Kisingelikuwa kidomodomo chako, hata yasingekutokea. Sasa hii adhabu unastahili, unastahili kabisa.